Tukisonga mbele, wakazi wa Tumutumu huko Masinga, kaunti ya Machakos, wanazitaka serikali ya kitaifa na ya kaunti kuchukua hatua za haraka iwezekanavyo kusafisha mto Tana ambao wakazi hao wanadai umechafuliwa na kemikali na sabuni. Wakazi hao wanasema maji waliotegemea kwa miongo kadhaa sasa yanatoa harufu mbaya na yamesababisha madhara kama vile maambukizi ya ngozi, hali inayohatarisha afya ya wakazi hao na hata mifugo. Esther Mwikali na Charles Mutinda ni wakazi wa Tumutumu na wanasema wao pamoja na wenzao hawawezi tena kutumia maji hayo kwa kulinda usalama wao. Aidha, wanadai baadhi ya kampuni katika kaunti jirani za Kirinyaga na Embu hutupa taka na kemikali hatari kwenye mto Tana.
Hata imefika kiwango hata samaki tukifua, umbwa wanakataa kukula samaki. Tunashindwa kama umbwa anakataa kukula samaki, naye binadamu ni aje akitumia hii maji?
And I want to say hii ni this is a bomb in waiting. Hapa kuna hatari kubwa sana, sababu hii maji inatumiwa kwa mambo matatu. Kuna mambo na ukulima, kuna mambo na domestic ndio inatumiwa nyumbani kunywa, ambapo tunaona kuna wafuasi wa samaki wako hapa. Samaki hapa wanatolewa kama wamekufa juu kuna hatari kubwa sana, kuna taka inatupwa kutoka kampuni yenye iko Kirinyaga County na wamepatia takarasi ya mtu wa kudump waste mwenye anaenda kuweka kwa hizi mashimo imebomolewa yenye iko Kirinyaga County.
Ikiwezekana. Sasa tumeumia sana. Ai, maisha imekuwa ngumu sana. Sasa tunatafuta maji mahali mbali sana, tunaenda kununua maji na maji imetuzunguka tu hapa. Hapo awali samaki zilikuwa mingi, na sasa hii maji imechafuka, samaki imekuwa kidogo sana.
Kwa hivyo kwa government, samaki wa huu mto aziliki ama zimeanza kukufa. Hii samaki hata zikifuliwa hapa zinapelekwa mpaka Nairobi na kwingineko. Kwa hivyo hata watu wa mbali wanaumia kwa sababu.